Oh yeah, it is another day, the beautiful day wherever you are. Ni matumaini yangu kuwa u mzima, ubuheri wa afya. Kama ndo kwanza una join with me right now, jina langu mimi ni Genius Pro Max na hii ni Heavy News Online, na nikukaribishe rasmi katika session hii maalum ya Uzi, na siku ya leo nimekusogezea uzi mahususi ambao ulidondoshwa kule kwenye Jamhuri ya Republic ya watu wa Twitter, ulidondoshwa na mwanaharakati ambaye ni mfukunyuzi wa habari nyeti za kiintelijensia. Ni uzi ambao umesheheni siri za marais wa nchi mbalimbali duniani. Lakini pia kupitia uzi huu, ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo kadhaa utakwenda kuyajua ambayo ulikuwa gizani. Uzi huu ambao nimeupa title ya Siri za Ulinzi wa Marais ulianza kwa kusema, tujadili kidogo Executive Protection. Hapa nimekuwekea picha za inner circle za ulinzi wa Rais JPM, Samia, Ndayishimiye wa Burundi na Mnangagwa wa Zimbabwe. Kwa kila rais utaona first ring zao, hao walinzi wanaomzunguka rais muda wote. Lazima kuna afisa mmoja au wawili amebeba ama wamebeba begi jeusi la mkononi. Je, umeshawahi kujiuliza hilo begi lina dhumuni ama kazi gani? Mtazamaji, hiyo picha hapo inaonyesha Rais JPM akiwa Chato, na hapo alikuwa anakwenda kwenye kibanda cha simu kusajili laini yake kwa alama za vidole. Kwa hiyo hakuwa kwenye ziara au anakwenda kikaoni. Sasa hilo begi ni la nini? Na si yeye tu. Siku kibahatika kuwa mahala ambapo Rais Samia Suluhu Hassan yupo, tazama kwa makini wale walinzi wake, hasa ile first ring, wale walinzi wenye suti wanaomzunguka, utaona hivyo hivyo pia. Kuna maafisa wawili au watatu wana mabegi ya design hii wameyabeba mkononi. Pia kama ulifuatilia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan alipokwenda ziarani nchini Burundi, ilikuwa tarehe 16 Julai 2021, kwenye inner circle ya walinzi wa idara ya ujasusi ya nchini Burundi ambao walikuwa wanawalinda yeye pamoja na Rais Ndayishimiye, kwenye hasa ile first ring kulikuwa na walinzi kadhaa ambao nao wana mabegi ya design hii, kwa maana ni mabegi meusi. Na mfano mwingine ni Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Mara zote akionekana maeneo ya public ama maeneo ya umma, lazima baadhi ya walinzi wake pia wana mabegi ya design hii. Kwa mfano, tazama hapa picha ya gari yake ikiwa imezingirwa na walinzi. Kuna maafisa kadhaa wana mabegi ya design hiyo pia. Naweza nikakupa mifano mingine mingi tu ya walinzi wa maraisi kama vile Paul Kagame, Edgar Lungu aliyekuwa rais wa Zambia, Filipe Nyusi, Rais Cyril Ramaphosa na kadhalika, ambao wote pia walinzi wao kwenye first ring lazima kuna maafisa ambao wanabeba begi la namna hii. Kwa hiyo narejea swali, hili begi lina nini? Wakati fulani niliwahi kuona watu mtandaoni wakijadili kuuliza kuhusu haya mabegi enzi za Rais JPM, na katika mijadala ile kulikuwa na majibu matatu ambayo watu ndio walikuwa wakijadili sana, na majibu haya matatu hayakuwa sahihi. Kuna watu walisema mabegi yale ni mabegi ya kawaida tu, lakini jawabu la kwanza watu walisema walinzi wanambebea mzee dokumenti zake na personal effect za rais kama vile saa, notebooks na kadhalika. Jawabu la pili, kuna watu walikuwa wanasema begi hili ndani yake lina vifaa vya huduma ya kwanza, yaani kwamba lina vifaa vya kidakitari ambavyo vyaweza kutumika kutoa huduma ya kwanza kwa dharura kama ikitokea rais amejeruhiwa. Jawabu la tatu, kuna watu walisema kwamba begi hili lina silaha ndani yake. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji, majibu yote haya matatu hayakuwa sahihi.
Hizi sio dhima za mabegi haya unaoyaona kwenye maafisa wa ulinzi wa rais, hasa ile first ring inayomzunguka. Kabla sijajadili mabegi haya yana kazi gani, kwanza tuangalie kwa nini majibu haya matatu siyo sahihi. Tuanze na jibu la kwanza kwamba begi lina personal effect za rais. Siyo sahihi kwa sababu kiprotokoli ama kiprotokali, personal effect za rais zinabebwa na mpambe wake. ADC ni yule anayevaa gwanda za kijeshi. Ndiyo maana ukitazama utaona mpambe wa rais ana begi la mkononi na baadhi ya maafisa wa ulinzi nao wana mabegi ya mkononi. Hili begi linalobebwa na ADC au mpambe wa rais ndiyo lenye vitu binafsi vya rais, wakati mabegi yale mengine ya maafisa wa ulinzi yana shughuli nyingine kabisa. Jawabu la pili kwamba mabegi haya ya maafisa wa ulinzi wa rais yana vifaa vya huduma ya kwanza, nalo si sahihi kwa sababu mahala popote rais anapokwenda lazima ana daktari wake pamoja na ambulance. Hii ambulance inakuwa equipped ama inakuwa imebeba vifaa vyote muhimu kwa ajili ya matibabu ya dharura mpaka akiba ya damu, blood group la rais. Ambulance hii inakuwa equipped kwa capabilities za daktari wake kuweza hata kumfanyia upasuaji mdogo wa dharura ikihitajika kufanyika hivyo. Kwa hiyo vifaa tiba vinabebwa kwenye ambulance na sio zile begi. There is an exception through. Kuna mara chache sana, nasisitiza mara chache sana, kwenye first ring ya ulinzi wa rais, afisa mmojawapo anatakiwa kubeba first aid kit. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa ambayo serikali ilitoa, walisema kwamba mpendwa wetu hayati Rais JPM alikuwa akiugua maradhi ya moyo kwa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu sijui ni wangapi walinotisi katika miezi 6 ya mwisho ya maisha ya JPM, yaani kuanzia mwezi Agosti mwaka 2020 mpaka mwezi Februari mwaka 2021, kwenye first ring ya ulinzi wake kulikuwa lazima kuwe na afisa amebeba kibriefcase kidogo kama kiboksi hivi au kula. Tazama picha hapo inajionyesha. Yaani kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wanabeba yale mabegi meusi kama kawaida, lakini pia kulikuwa na afisa mmoja ambaye muda wote yuko kando ya rais akiwa na hiki kijibriefcase. Hii fasiri yake ni kwamba kwenye kipindi hiki hali ya maradhi ya mpendwa wetu ilikuwa ni mbaya, na hivyo daktari wake akaelekeza lazima muda wote kuwe na vifaa vya dharura vya tiba pembeni yake kama ikitokea hali yake imebadilika ghafla. Kwa hiyo kijibriefcase hiki kina vifaa mahususi kabisa kwa ajili ya matibabu ya dharura ya maradhi ambayo yalikuwa yanamsibu mpendwa wetu kipindi kile. Hii ni exception. Ndiyo maana sasa hivi hauoni mlinzi yoyote wa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na kijibriefcase cha namna ile, lakini bado waangali na walinzi wenye yale mabegi meusi kama kawaida. Jawabu la tatu kwamba begi hizi zina silaha si sahihi kwa sababu kadhaa. Mosi, hao walinzi wote unaowaona wamevaa kaunda suti, wote wana side arm kiunoni na wengine kiunoni na mguuni. Pili, pengine wengi hawajui hili kwamba kwa mfano likitokea shambulio la ghafla kwa rais, hii first ring ya ulinzi wa rais kwa protocol za Executive Protection, wao hawatakiwi kujibu mapigo, bali kazi yao ni kumwondoa principal au rais kwenye eneo la hatari na kumpeleka eneo salama. Hawa uniformed officers tunaowaitaga makirikiri, hawa wao ndio wanaotumika kama CAT, yani Counter Assault Team. Hawa ndio wanaojibu mashambulizi mpaka either wa neutralize hiyo threat au mpaka principal afike mahala salama. Lakini pia kwenye msafara kuna gari ambalo hutumika kama hifadhi ya akiba ya ammunition, mabomu ya kurusha, ballistic shield, gas mask na kadhalika. Kwa hiyo zile begi nyeusi zinazobebwa na walinzi wa rais sio kwa ajili ya kuhifadhi silaha. Kwa hiyo begi hizi zina nini hasa?
Najua unayo shauku kubwa ya kutaka kuujua ukweli kuhusu mabegi haya meusi kwenye ulinzi wa rais, na hili ndilo jawabu, mpenzi msikilizaji. Begi hizi zinazobebwa na walinzi wa rais zinaitwa Portable Bulletproof Shield, BPS, kirefu chake Portable Bulletproof Shield, na zinatumika kuzuia risasi. Kama likitokea shambulio, begi hizi zinakunjuliwa, zinafika urefu mpaka mita 2, kisha wanamzunguka rais. Hizi begi zimeundwa kwa aina maalum ya fiber zinazoitwa Spectra au kwa jina lingine UHMWPE, yani Ultra High Molecular Weight Polyethylene. Aina hii ya fiber ina impact strength ya juu kabisa, na ndiyo sababu kwa nini ina uwezo wa kuzuia risasi. Na hapa naomba nitoe mfano halisi. Mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2021, helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Colombia Ivan Duque ilishambuliwa kwa risasi ikiwa hewani na kulazimu kutua kwa dharura. Helikopta ilipotua, kama ulinotisi, utaona walinzi wake waliobeba mabegi mikononi wakiyakunjua yale mabegi na kisha kuyavaa mgongoni. Tazama hapo kwenye picha. Huu ni moja ya mifano adhimu ya Portable Bulletproof Shield ikiwa inatumika. Kwa hiyo ukimuona rais yuko eneo la umma na walinzi waliomzunguka baadhi yao wana mabegi mkononi, basi ujue sio dokumenti zile walizobeba, ile ni sehemu ya mkakati wa dharura wa extraction kama ikitokea rais anashambuliwa. Na huo ndio ukawa mwisho wa uzi uliodondoshwa katika Jamhuri ya Republic ya watu wa Twitter na mwanaharakati mahili ama mfukunyuzi wa habari za kiintelijensia, na huyu si mwingine, muite Habib B. Anga. Uzi uliwekwa Twitani na Habibu B. Anga, lakini umeandaliwa, umehaririwa na kuletwa kwenu nami GeniusProMax, na hii ni Heavy News Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na washikaji. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Thank you.